Martin, huyu bwana anasema uadui ni uaji. Je, uadui ni uaji? Au uaji ni tunda la uadui? Ni tunda la uadui. Mtu aliye na uadui atachukia, ataua, atafanya kila kitu. Sasa uadui ni nini? Yaani ni uadui ni nini? Sawa, basi tujue sasa uadui sasa hivi ni nini. Angalia Warumi. Umefika Warumi 8? Ya, labda niseme kwa kawaida. Kwa nini nafundisha somo la uadui? Ni hivi. Ili tuone watu wanasoma, wanapata kazi, wanaolewa. Hiyo ndio sababu. Saba, soma saba.
Wa saba. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Yeah.
Kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
Basi. Yanasema the mind, yani nia ya mwili ni uadui, ni hostile. Kwa sababu haitii sheria na hata ikitaka haiwezi. Martin hapo kinachoongelea ni ule ubinadamu. Sasa je, maana yake nini? Yesu akikwambia kwamba ukilaaniwa bariki, maana yake nia ya mwili sio kubariki, ila nia ya neno la Mungu ni kuletea amani na uzima. Yesu anakuambia kwamba hapa bariki, hapa samehe, hapa penda. Maana yake anakuletea nia ya Kristo sasa. Ila nia yako ni uadui by nature. Ndio maana fundisho yote ya Yesu unaona iko kinyume na nia yako, kwamba hapa penda, hapa samehe, hapa achilia. Ila ukitaka kukomboa chochote unarudi kwenye ubinadamu. Yaani Jonas, haya maisha yetu yote, hizi ndoa zetu, watoto wetu, nyumba zetu, ni matokeo ya neno la Mungu, sio matokeo ya nguvu zetu, wala sio matokeo ya ujanja wetu, ila ni matokeo ya kuamini. Yaani ni nia ya Kristo. Sasa wewe unatafuta kwamba uadui unatoka wapi? Wewe mzima ni uadui. Yaani wewe kapaki jikako hapo ni kama uadui kanatembea. Sasa tuna kazi ya kukasulubisha hapo. Unaweza hata kupaka lipstick, yaani ndio hapo. Umevaa suti ndio wako. Na lengo la mbingu na nchi ni kudili lako. Ndio ukisikia Paulo anasema nimesulubishwa na sio mimi niishi. Yaani nachotaka uwe na shabaha kwamba uadui unatokea wapi? Uadui uko wapi? Yeye anataka usipoteze nguvu kusearch. Labda kwenye ukoo kuna babu zetu. Sio vitu vya namna hiyo. Mimi niseme tu kwa kumalizia. Lengo la kufundisha mafundisho ni watu askari. Ukileta hata kesi za watu, Mungu ameshawekea insurance. Wasamehe 7 mara 70. Unasoma hoja kabisa. Yaani ameshawekewa hiyo akiba.
Naweza kusema hata hii.
Sasa kama unaweza kufanya kazi ya kuhesabu mpaka hizo mara 70. Ni ubinadamu ulioshiba sana. Yaani hata mambo ya kufundishana hayahitajiki kabisa. Tukielewa. Nasema tena Martin kwamba fundisha yangu hii najaribu kutegua mitego ambayo inataka tu block. Tusiingie kwenye sherehe.